بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kuendeleza darasa za kuhusu kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mazungumzo ya kuhusu maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tunataka tusimame kujitukulia mafunzo kutoka katika aya hizi nilizozisoma zilizoko katika Suratu Duha. Tunaporudi katika umma na zama zinazojulikana kwa jina la jahilia, yani wakati wa kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaporudi katika zama hizi, katika mji wa Maka hususan, tunaona giza lilikuwa limetanda kila upande, dhulma imeenea kila kipembe, wanyonge na dhuafa wanyanyaswa, wanawake waporwa kama kuporwa mali, watoto wadogo wazikwa wakiwa hai. Hali ya kiujumla ya umma kama ule ilikuwa ni hali mbaya, kama inavyotuambia Qur'ani, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa katika ukingo wa shimo la moto. Hali hii aliieleza Jaafar ibn Abi Talib wakati alipokuwa akizungumza na mfalme wa Habasha, akimwelezea hali mbaya ilivyokuwa imewatawali kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hali hii ameizungumza al-Imamu Ali alayhi salam kwa upana na urefu. Hali hii ameizungumza na Fatima alayha salam kwa upana na urefu. Tukitaka kuyarudia yote haya yatakuwa marefu, lakini twaweza kuzungumza kwa lugha fupi kwamba hali ilikuwa mbaya kiasi kikubwa, kwa kadiri ambayo kwamba ubinadamu ulikuwa umekurubia kukosekana kabisa katika jamii ile. Jamii ilipokuwa isikilia kiasi hiki, lilitepuza upya jua la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilijitokeza tena nuru ya mbingu na akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja kuokoa umma kama huu. Lakini wakati tunapoyasoma mazazi haya ambayo yalikuwa ni sababu ya kukombolewa ubinadamu, mazazi haya ambayo kwamba yalikuwa ni mwangaza wa kuondosha lile giza lilokuwa limetawali ulimwengu, twapata kwamba kijana huyu mtakatifu aliyobarikiwa na mbingu alizaliwa akiwa na sifa ya uyatima.
Kama tunavyojua, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, babake Abdullah alikufa bado akiwa mtumi uko katika matumbo ya mamake, hajazaliwa, bado ni mimba. Mamake Amina alikufa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na miaka 5 au miaka 6 kwa ikhtilafu za kihistoria. Kwa ufupi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa akiwa ni yatima. Hali hii imerekodiwa na wanahistoria, imerekodiwa na Qur'ani, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam baadhi ya sifa zake, baadhi ya hali alizozipitia katika udogoni mwake, huku akimbainishia neema zake alizomneemesha, akimwambia alam yajidka yatiman faawa, Mungu hakukupata wewe ni yatima, unzaliwa ukiwa ni yatima, na akakupa mawa, akakupa mategemezi kupitia kwa babu yako Abdul Muttalib na kupitia kwa ami yako Abu Talib. Hii ni hali ambayo kwamba yazungumziwa alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala muhimu ambalo lajitokeza katika hali hii aliyozaliwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao sisi leo twamsherehekea kijana huyu mtakatifu yatima, mazazi yake, ni kwamba kulikuwa na hikma gani, kulikuwa na malengo gani ya mkombozi wa ulimwengu, kijana anayependwa na mbingu na ardhi, kijana mtakatifu katika ulimwengu, awe ataishi katika hali ya uyatima udogoni mwake, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini alilolipanga Mwenyezi Mungu kupitia kumpa sifa hii na kumfanya yeye azaliwe katika mazingira haya? Mwenyezi Mungu ndiye ajua ukweli wa mambo, lakini sisi twaweza kuzungumza yanayofuatia. Kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa hii ya uyatima, kwanza kulikuwa ni kumwandalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtayarisha kubeba mzigo mzito ambao wamkabili katika maisha yake ya usoni, kwa sababu kijana huyu si kijana wa kawaida, ni kijana ambao ameandaliwa na mbingu kuja kuukomboa umma uliodudumia, umma uliopotea kila sampuli ya kupotea. Kazi inayomkabili ni kazi kubwa, ni kazi ya kuondosha ujahili, ni kazi ya kuondosha dhulma, ni kazi ya kuondosha ufisadi. Si kazi rahisi. Kazi yataka subra, kazi yataka uvumilivu, kazi yataka hisia za majukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakupa wewe mzigo mzito. Mzigo mzito huu wahitaji matayarisho, wahitaji uandalizi. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzaliwa katika hali ile ya uyatima, hali ya matatizo, hali ya mapambano, kupambana na maisha, kujifundisha mapema kujitegemea, hii ilikuwa ya muandalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumfanya yeye awe atakuwa ni mvumilivu, ni mstahamilivu wa kuweza kuangata lile jukumu zito la kuongoza umma, kwa sababu kuwaongoza watu si jambo la kawaida, si jambo rahisi. Na haya ndiyo yale yaliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu akitwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hii ni sababu. Sababu nyingine ama hikma nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpitisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha ya uyatima ilikuwa ni kutaka kumfanya yeye ayaone mambo kwa kuyaishi, sio kwa kuyasikia. Kwa sababu huyu ni kiongozi wa umma aandaliwa, huyu ni kiongozi ambao atarajiwa kuja kupambana na matatizo ya kijamii.
Matatizo ya kila nyanja. Ikiwa tatizo kubwa linaokabili kila jamii ni tatizo la uyatima, tatizo kama hili lataka mtu ambaye kwamba alielewa vizuri, alihisi, aliishi katika hisia zake, aweze kulijali na kulitilia maanani. Isiwe ni habari za kuletewa, isiwe ni ripoti za kusoma magazetini, kama wanavyosema kisa maarufu cha ule mfalume ambaye kwamba alikuwa akiishi katika raha, alikuwepo Ufaransa, akiishi katika hali ya starehe, hali ya anasa, hajui nini ndaa, hajui nini kukosa, haelewi ni nini maana ya mtu kuwa hamiliki. Alipokuwa amefuatana na msafara wake atembea barabarani, akapambana na mgomo au yaite maandamano ya watu wamefuatana. Akawauliza wale aliofuatana nao, wale wana nini? Wakamjibu wakamwambia, wale wafanya mgomo au wafanya maandamano kwa sababu ya njaa iliyoenea katika mji. Mfalme akauliza, kwani bekri zimefungwa? Kwani maduka yamefungwa? Suala kama hili lilikuwa la maanisha kwamba yeye haelewi kwamba wale wankosa pesa, haelewi kwamba wale ni maskini, haelewi kwamba wale hawamiliki. Yeye aona watu wote wamiliki kama yeye anavyomiliki. Yeye aona hakuna anayekosa kwa sababu yeye hajawahi kukosa maishani mwake. Kwa hivyo ikawa hawezi kulifikiria tatizo la kukosa, hawezi kulifikiria tatizo la kutomiliki, bali akaona tatizo pengine maduka hayakufunguliwa, pengine leo watu wa mabekri hawakutengeneza mikate. Kwa hivyo akawa yuwauliza, kwani maduka hayakufunguliwa? Kwani supermarket zimefungwa? Huku ni kutoelewa kiongozi na kutoyahisi matatizo ambayo kwamba wayaishi wafuasi wake na umma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aishi katika hisia za kiuyatima, aone ugumu na tatizo la mtu kuwa yatima, aishi katika ufukara na maskini na umaskini, aone nini maana ya mtu kuwa maskini, ni nini maana ya mtu kuwa fukara. Kesho atakapokuwa kiongozi atakuwa hana haja ya kuetewa msomi wala mtafiti wala profesa wala mwanaharakati wa kijamii amweleze yeye ni nini maana ya uyatima, ni hatari gani ya kuwa na watoto mayatima, ni nini maana ya umaskini, ni hatari gani umaskini kusambaa katika jamii. Bali haya yote ni yeye kuregea nyuma, akairegesha memori yake, akakumbuka vile alivyokuwa yeye udogoni, vile alivyohisi kumkosa babake, vile alivyohisi kumkosa mamake, vile alivyohisi kuishi katika hali ya ufukara na umaskini. Hii itatosha kumfahamisha yeye nini maana ya matatizo haya. Alam yajidka yatiman faawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake kwamba Mungu hakukupata wewe ni yatima, na akakupa mawa, akakupa msimamizi babu yako, na alipokufa babu yako akasimama ami yako Abu Talib. Kisha ndiye amwambia fa amma yatima fala taqhar, kwa kuwa wewe umeishi katika hali ya uyatima, umeona tatizo la uyatima, kwa hivyo yatima usimkaribie, usimrukie, usimdhulumu, usimnyanyase, yataka umwangalie. Huyu ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliyozaliwa katika hali hii ya ufukara, aliyezaliwa katika hali hii ya umaskini, lakini akaweza kuruka kuta za umaskini, akaweza kuruka tatizo la kuwa ni yatima linaotufahamisha sisi kwamba ni kutopata nafasi ya kuendelea, ni kutoweza kuwa mkamilifu. Akawa mkamilifu akiwa ni yatima, akawa mkamilifu akiwa ni fukara na maskini, na akaja akaikomboa jamii ya Maka, bali akaja akaukomboa ulimwengu, bali akaukomboa ubinadamu kwa jumla, ikiwa yeye ni yatima na amezaliwa katika nyumba hii. Siku hizi za kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni siku ambazo kwamba twataka sisi Waislamu Tuzifanye ama siku ya kuzaliwa Bwana Mtume tunataka iwe ni siku twaifanya ni yaumul yatim fil alami lislami, ni siku ya yatima katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa sababu huyu tunayemsherehekea, huyo ambaye kwamba ni mtakatifu kwetu, huyo ambaye kwamba ni mkamilifu, amepitia katika uyatima na akaweza kuufahamisha ulimwengu kwamba katika mayatima kwaweza kupatikana mabongo kadiri hii, kwaweza kupatikana viongozi katika daraja hii, viongozi kwa mustawa wa ulimwengu, viongozi kwa mustawa wa umma, si kiongozi wa mtaa peke yake, si kiongozi wa kijiji peke yake, si kiongozi wa nchi, bali ni kiongozi wa umma. Yatufaa sisi Waislamu tuifanye siku hii ni siku ya yatima katika ulimwengu, ili kupitia katika kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kama alivyoambiwa yeye, kwa kuwa alikuwa ni yatima, alitilie maanani suala la mayatima ulimwenguni. Na sisi kwa kuwa mtume wetu ni yatima, alizaliwa yatima, twafaa sisi tutilie maanani masala ya mayatima, kwa sababu yeye alituambia baada ya kuwa yeye ni yatima, akawa awasisitiza watu waliangalie tatizo hili la kijamii, akitwambia ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, asema mimi na mwenye kuyadhamini maisha ya yatima ni kama vidole vyangu viwili. Aliinua vidole vyake vya mkono vilio karibu, akionyesha kwamba ukuruba wa ule anayemdhamini yatima na yeye Bwana Mtume katika pepo uko karibu sana, kwa maana fadhla, daraja, thawabu utakazokuzipata kwa kuyazingatia matatizo ya mayatima, kwa kuweza kumwenua yatima, kwa kuweza kumfanya aishi na awe binadamu, wewe una thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha kiasi kikubwa na masala ya kuwanyanyasa mayatima na masala ya kuwapokonya au kuwadhulumu mayatima, akitwambia innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Katika suratu Nisa aya ya 10 Mwenyezi Mungu atwambia wale ambao kwamba wala mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, kwa njia ya kuwanyanyasa, hao hawana wanachokila katika matumbo yao isipokuwa ni moto. Zile wanazozila zitabadilika ziwe ni moto, na wao kesho siku ya akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kuingizwa motoni. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, man adhalla yatiman adallahu Allah, yule ambaye kwamba atamdhalilisha yatima, Mungu naye atamdhalilisha. Ndugu wasikilizaji, siku hizi za kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kama nilivyotangulia twafaa sisi tuzifanye ni siku za mayatima, ni siku za kujirudia kujisoma mayatima wetu, twakabiliwa na mambo haya mawili. Kwanza, umma huu wa Kiislamu, umma huu unaojinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umma huu leo uliosimama kwa maguu na mikono kumsherehekea mazazi yake, kusimamisha hafalati za maulid, uko kiasi gani katika kutekeleza nyasia ambazo ameziwata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam za kuwashughulikia mayatima? Uko kiasi gani katika kutekeleza majukumu yake? Kwa sababu hakuna umma, hakuna jamii isokuwa na mayatima. Maadamu sababu zinazosababisha uyatima zaendelea na sisi binadamu, bali zazidi. Tukiangalia majangwa baada ya vita, baada ya kuwa watu ni lazima wafe kwa hali ya kikawaida, tumeongezewa na maradhi tofauti mbalimbali kama maradhi ya ukimwi. Tatizo la mayatima ni tatizo kubwa katika umma, ni tatizo kubwa linalotukabili. Lakini ni nini tunachokifanya? Ni nini tunachokichangia?
Kuanzia serikali mpaka mashirika ya misaada tofauti mbalimbali, mpaka sisi kama Waislamu, mpaka sisi kama majirani, kama ndugu tunaoishi pamoja, mpaka sasa tutatekeleza kiasi gani? Na baadhi ya watu katika kuufahamu makosa Uislamu au katika kuutekeleza Uislamu katika sehemu za urahisi, huwa wanafikra kwamba wakisha kumuona yatima wampatia pesa kidogo, wampatie shilingi 20, wampatie shilingi 50, wampapasa kichwa, kwa sababu wansoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam inayosisitiza kuwapapasa kichwa. Akisha kufanya yale Muislamu akaona yeye ashatekeleza jukumu lake, lakini yatima hajamaliziwa kazi kwa kupewa shilingi 20, hajamaliziwa kazi kwa kupewa shilingi 50, hajamaliziwa kazi, hajaondoshewa tatizo kwa kupapasa kichwa chake. Bali ni mambo mazuri, ni mambo ambayo kwamba yataka kuonesha tunavyotembea katika msingi wa rahma, katika msingi wa kuwasikitikia, wa kuwaonea huruma. Lakini masala yako zaidi ya hapo. Bwana Mtume atuambia ana wakafilul yatim. Kafala si kumpatia shilingi 20, kafala ni kuyadhamini maisha ya yatima, kutoka kula kwake, kuvaa kwake, kuishi kwake, kulala kwake, kusoma kwake, elimu yake, mpaka akamilike awe binadamu. Wewe ndio utakuwa umeambiwa umemfanyia kafala yatima, ikiwa ni peke yako, ikiwa ni kushirikiana na mwenzako, ikiwa ni kushirikiana watu 10, lakini wahakikishe kwamba yatima huyu amehakikishiwa maisha yake, amehakikishiwa chakula chake, malazi yake na mavazi yake na masomo yake, ameelimishwa itakikanavyo. Ndio sisi tumemtumikia yatima, sio kumnyoshea mkono tukampatia shilingi 20 ambazo mara nyingi zaweza kumuharibu, mara nyingi zaweza kumfundisha tabia ya kuomba, tabia ya kuzurura. Na mapapa walioko barabarani ni wengi, wale ambao kwamba wakati anapofundishwa kunyosha mkono kuomba, wanaotumia umaskini wake, wanaotumia uyatima wake kwa kummaliza ubinadamu wake na kumdhulumu na kumpangia machafu haya na yale. Kwa hivyo ni masala ambayo kwamba leo mbele ya kumsherehekea Mtume mazazi yake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atudhihirikia, atuambia mimi nilikuwa ni yatima, mimi nikashughulikiwa na Abdul Muttalib, mimi nikashughulikiwa na Abu Talib, na mimi nikawashughulikia mayatima na nikaata nyasia. Nyasia zangu ziko kiasi gani katika kutekelezwa? Katika maulidi yangu leo, mkinikumbuka ujana wangu, mkinikumbuka siku nazaliwa sina baba, babangu amekufa kabla sijazaliwa, nyinyi mwawakumbuka vipi mayatima? Vipi yaumul yatim, siku ya yatima katika siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, twaweza kuijibu lau twasimamishwa mbele yake sallallahu alaihi wa sallam. Suala la pili la kuhusu mayatima, baada ya kuangalia vipi tutawaangalia, ni masala ya kutowadhulumu. Ni mara nyingi wako wale mayatima ambao wafiliwa na wazazi wao, wakiwa wazazi wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku, aliwapa ukundufu wa kimaisha, wakawa wamiliki, wakaatiwa pesa, wakaatiwa mali na vitu tofauti mbalimbali. Mayatima wale hawana haja ya kudhaminiwa, hawana haja ya kuangaliwa kwa maana ya kupewa, wanacho. Lakini tuna jukumu lingine, tukiwa ni ndugu zao, tukiwa ni wajomba zao, tukiwa ni mashangazi zao, tukiwa ni mababu zao, au ni majirani, au ni marafiki ya wazazi wao, tuna jukumu ya kuangalia pesa zao, tusiwadhulumu, tusiwanyanyase. Mwenyezi Mungu atuambia, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, wale wanaowanyanyasa mayatima kwa kuwa ni wadogo, kwa kuwa hawaelewi, wakawa watarushwa wirasi wao, ikawa kutatumiwa vipengele hivi na vile kwa sababu ya kuwanyanyasa hao, Mwenyezi Mungu awakaripia vibaya, Awaekea ahadi mbaya siku ya Kiyama, awaambia innama yakuluna fi butunihim nara, au wala moto katika matumbo yao, wasayaslauna sa'ira, au wataingia motoni. Kwa hivyo mayatima wale wenye uwezo ni lazima walindwe, ulindwe ule uwezo wao, yalindwe yale mali yao walioachiwa na wazazi wao, ili tutekeleze mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wasidhalilishwe. Mtume atuambia man adhalla yatiman adhallahu Allah, mwenye kumdhalilisha yatima Mwenyezi Mungu naye atamdhalilisha. Wengine wako wale ambao wawatumilia nafasi ile ya kuwaharibu watoto kama wale, kwako ni kuwadhalilisha mayatima, kwako ni kuwanyanyasa mayatima. Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuao ukubwa wa adhabu ya yule atakayekwenda mbele za Mwenyezi Mungu akiwa amebeba madhambi ya kumnyanyasa yatima, ya kumdhulumu yatima, ya kumtumilia uyatima wake na udhaifu wake na umaskini wake na dharura zake za kimaisha kwa kufanya ni briji ya kupitia kwenye matamanio yake na kutaka kumharibia mustakbal wa yule yatima. Ndugu wasikilizaji, sisi kama umma wa Kiislamu tuko na mayatima kwa mamia, kila mtaa, bali hata karibu kila nyumba hatuwezi kukosa yatima. Sisi leo tunaojiandalia, tulioko misikitini, twamsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tukijiuliza nafsi zetu katika mwongozo wa kusoma maulidi, huku tukitaka kumtaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, huku tukitaka kuchukua mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tuko kiasi gani katika kutekeleza jukumu hili? Tuko kiasi gani katika kupambana na tatizo hili la kijamii? Tuko katika nafasi gani ya kuweza kuendeleza, ya kuweza kuunda taasisi, ya kuweza kuunda mikakati ya kupambana na matatizo haya ambayo leo wasiokuwa sisi, leo wale ambao kwamba ni maadui wetu watutumilia matatizo haya, watutumilia ufukara huu tuliouunda ama tulionao kwa kuwaharibu watoto wetu na kuwalea katika mazingira wanayoyataka wao na kuwapa fikra wanazozitaka wao, ili watoto wale kesho watakuwa ni madhara kwetu sisi. Ndugu wasikilizaji, ni lazima tuifanye siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni siku ya yatima, si kwa kuangika bendera nyingi, si kwa kuweka semina za kutumiwa pesa zisiwanufaishe mayatima, ni kurudiwa katika nafsi zetu tukajisoma tuko kiasi gani katika kuyatekeleza matatizo kama haya, ili tuwe na majibu ya kumjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuwe tumeweza kufaidika na mazazi yake na maisha yake, tukipitia katika Suratu Duha, Mwenyezi Mungu akimwambia alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuzifahamu aya hizi, hali hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ili tuweze kuzitumia katika kutatua matatizo yetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.